Karibu sana GI Advanced Technology. Somo la kwanza, nini maana ya kompyuta? Kompyuta ni nini? Ni kifaa cha kielektroniki kinachopokea data input na kufanya processing na kutoa output. Nini maana ya data input, process, output? Data input ni taarifa unayoitunza kwenye kompyuta yako. Data ni kila kitu katika maisha ya kila siku. Documents, afya, nishati, elimu, usafiri na mengineyo mengi unayopenda wewe kuyafanyia kazi katika kompyuta yako. Processing ni kitendo cha kompyuta kuifanyia kazi data input uliyoitunza ndani ya kompyuta yako. Katika kufanya processing ya data, kompyuta inatumia application software. Mfano, data input yako ni mziki. Unaweza kufanya processing kwa namna unavyotaka wewe. Unaweza choma kwenye CD, unaweza upload mtandaoni. Unachotakiwa kujua ni una aina gani ya data input na application gani utatumia kufanya processing. Kujisomea unahitaji software application kama Microsoft Office, WPS Office. Biashara tunatumia software application kama QuickBooks na Tally. Output ni matokeo baada ya kuingiza data input na kufanya processing. Output inaweza kuwa tofauti na matarajio yako kutokana na virus au data iliyoharibika. Mfano, CD inaweza chubuka na kusababisha data zilizomo ndani ya CD kushindwa kufanya processing na kushindwa kutoa output. Hitimisho, kompyuta ni sawasawa na data input jumlisha processing jumlisha output. Data ni taarifa zako, processing sawasawa na kuchakata taarifa zako, output matokeo ya taarifa. Jibu maswali yafuatayo. Ni data gani unazopenda kuprocess? Data gani unashindwa kuprocess? Je, tuanze kujifunza kuprocess data gani?
The beat.